Usidhulumu wakati wewe una uwezo wa kudhulumu. Unajiona wewe una nguvu, unajiona wewe unajulikana kwa serikali, unajiona wewe unajulikana kwa wakubwa, watu wote wako chini yako, wewe ndio mkubwa, wengine hawa ni wadogo wadogo, mimi nitawakanyaga. Fadhulmu tarji'u uqubahu, tarji'u uqubahu ila nadami, kwani dhulma inarudi majuto yake, inarudi adhabu yake kuwa majuto, baadaye itakuja kuwa majuto. Ndugu zangu, wewe hujawahi kuwaona watu wanapokuwa katika kitanda cha kifo, kitanda cha mauti, wakati huo anajua anakwenda kufa, anawaita mandugu zake wote, anawaita dada zake wote, huko analia, anawaambia jamani, mimi nawaombeni msamaha, nawaombeni msamaha, lakini haelezi ni kwa makosa gani aliyowafanyia hawa hata waombe msamaha, hawaelezi hiyo. Wale mandugu zake, dada zake, naye hawajui, maskini wanamwambia bwana, tumekusamehe. Kumbe kuna khiana aliwahi kuwafanyia huku nyuma. Sasa ni majuto inarudi, na hasatan inampata mtu katika sakratil maut. Wakati huu hawezi kuwaambia watu wamewadhulumu kwa kitu gani, lakini apate kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona yote haya. Ndio akasema alosema, tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, wewe unalala usiku na huku umefanya dhulma, na aliyedhulumiwa maskini anahangaika. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami, huyu aliyodhulumiwa anakuombea huyu usiku na mchana, na macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hailali.